Mwenyezi Mungu ameharamisha kuchanganya kati ya wasichana wawili ndugu, wa an tajma'u baina al-ukhtaini, hufai kuchanganya wasichana wawili ndugu, baba na mama, au hata mama peke yake au hata baba peke yake, hufai kuwachanganya pamoja, hiyo ni haramu. Umekwenda nyumbani kwa mzee, ukaenda ukataka posa msichana fulani ambayo kwamba umeonana naye wapi? Facebook au TikTok, kama hali ilivyo ya kusikitisha leo, watu huwa kwa Facebook na kwa TikTok. Sasa umepangana, umekwenda nyumbani kwa kina msichana wa TikTok. Ukiingia pale nyumbani, umefanya shughuli zako, ushafungishwa ndoa na huyu ambaye kwamba umemtoa TikTok, ushafungishwa ni mke wako, umeishi naye siku mbili siku tatu. Siku ya nne wasikia kuna ndugu zetu watakuja kutoka nje, walikuwa waishi nje lakini walikuwa waja harusini, wamechelewa kuja. Siku ya tatu wageni wamekuja. Wageni wakiingia waona nyumba ya ng'ara, kuna miezi mingi imeingia. Nani ule msichana akwambia huyu ni dadangu? Asema basi mimi hapa shateleza. Kuna nani? Mimi namtaka yule. Waambiwa ala mahlak, pole pole, punguza spidi mzee. Haraka haraka haina baraka. Wewe utachukuana na yule yule wa wapi? Wa TikTok na Facebook. Huyu mwenyewe atoka masomoni, mutadayina, amechukua dini. Ungemtaka huyu ungekwenda majumbani, nenda majumbani ukafufue fukue, fukua fukua, utapata durar na lulu na marjani zimejificha ndani ya majumba. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa papara papara, wewe ni mtu wa TikTok, basi utaokota mbata. Tuko pamoja? Usichukue msichana ambaye yuko TikTok ukamuoa, huyo siye ambaye wamtaka umuoe. Usichukue msichana Facebook ukamuoa, huyo siye msichana unaotakaniwa umuoe. Msichana unayetakaniwa umuoe ni yule msichana ambaye kwamba utaonana naye kwa siku ya kwanza ya ndoa yako. Haya ni mageni na ni mazito sana kwa wavulana wa leo. Wewe shekhe umezidi, wazungumza mazungumzo gani wewe? Acha ufala wewe shekhe, wengine wakwambia wazi wazi. Wewe shekhe wa zamani, shekhe sahaba wewe, masala sasa ni teknolojia na digital. Wacha kutuletea usahaba wako, lakini huu usahaba ndio dini. Wewe enda kuoana na msichana wa TikTok ndio wasikia mimi nimeishi mwezi mmoja tu, nyumba yangu ina shida, mke wangu hanisikizi, mke wangu hanitaki tena. Naam, na asikutake tena, kwa sababu hufai kutakaniwa wewe. Wewe kama wafaa kutakaniwa, usingeenda kuchagua msichana TikTok, wala usingeenda kuchagua msichana Facebook. Wacha matiktoka watuone wabaya, lakini usiende kuposa msichana ambaye yuko TikTok, ulimwengu mzima wanamjua. Wewe ni mwanamume una ghera kiasi gani, ambaye mke wako ulimwengu mzima wanamjua? Wewe ni mwanamume una ghera kiasi gani? Wewe kama ni mwanamume ambaye kwamba una ghera sawa sawa, wataka mke wako mtu amuone mara moja? Kisha wewe wachagua mwanamke ambaye kwamba amejianika, dunia nzima wanamjua wao. Kisha wewe oh, fakhre, mimi nimeoa mke mzuri, nani ako na mke kama wangu? Ni kweli hakuna mtu ambaye kwamba ana mke kama wako, kwa sababu mke wako ndiye duni kuliko wanawake wote. Kwa hiyo turudi katika masala, ni kwamba huyu bwana ameoa msichana wa TikTok, akifika nyumbani ameona mwezi mwingine wa ng'ara, asema bwana, mimi sasa bibi yangu mimi naona kama utanisamehe, mimi nataka kuongeza mke wa pili. Wataka kuongeza mke wa pili, sawa mume wangu, mimi sijakataa, ongeza mke wa pili. Mimi naona huyu dadako mdogo ni mzuri, nimempenda, mimi nataka nimuongeze au ngapi? Au wawili. Ambao la, Mwenyezi Mungu ameharamisha kuchanganya kati ya wasichana wawili ndugu, wa an tajma'u baina al-ukhtaini, hufai kuchanganya wasichana wawili ndugu, baba na mama, au hata mama peke yake au hata baba peke yake, hufai kuwachanganya pamoja. Haya, sasa itakuwaje? Utaambiwa kwamba mpaka itokezee kadara umwache huyu, ndio utakuja kufanya nini? Kumuoa na huyu. Ukimwacha huyu wa kwanza, hufai moja kwa moja kwenda kumuoa yule, mpaka kwanza umalize nini? Eda yake. Huyu msichana amalize eda, ndio wewe wafaa kufanya nini? Kumuoa yule mwingine, kwa sababu mwanamke katika siku za eda na haswa katika eda rajia huwa bado yeye na ule mwanamume ni kama kwamba wako katika ahkam zaujia.